Vile. Nimezungumza naye juzi, tumekuwa pamoja. Ni masikitiko makubwa sana kabisa, mpaka hadhara zake za Lushoto alikiende, kitu gani kinachompeleka yeye, lakini kwa kumfahamu yule mtu ni wa namna gani. Alikuwa ni mtu yuko duniani, lakini mambo yake yote yalikuwa ni ya kiakhira. Hakuchukua ulimwengu kuwa ni wake. Chochote alichokuwa amekipata kitakwenda katika mambo ya kheri, ima kwa watoto wake au wake zake au wanafunzi wake au jambo lote la kheri la dini alikiliweka mbele kuliko yeye mwenyewe. Wakati mwingine anadhikika yeye nafsi yake, lakini kwa sababu kumridhisha mtu. Nakumbuka kuna siku moja aliambiwa kwenda kuozesha, yule mtu anasema mimi nataka niozeshwe na wewe Alhabib, mimi sasa hivi mgonjwa, yuko Keko kule, haiwezekani Alhabibu wewe kwa namna yote, maanake uje kule. Anasema basi mimi nitakuja, lakini kuna watu nitakuja mimi. Akatoka ile gari ile kwenda kumchukua kule barabara ya Mbagala kule, msururu wa magari. Hata akifika Masjid Maamur itakuwa hiyo isha imeshamalizika na watu washaondoka. Alhabib alishuka kwenye gari akapanda bodaboda na ugonjwa wake na hali yake kama ile, ili yawahi shughuli ya watu. Mengi kama haya, hata tukilia vipi machozi hayatokatika, mpaka tumepata ishara sisi tunaambiwa hamna ruhusa kulia. Tunalia nini sasa hivi? Sisi tunasikitika kwamba mlezi wetu kaondoka, paa la nyumba limebomoka. Ya Rabbi, utuletee himaya. Jua tutajifunika vipi? Mvua itatufunika vipi? Alikuwa ni kinga yetu, ni marjaa. Kuwepo tu kwamba yeye yuko, sisi tunahisi kwamba tuna kinga. Mengi ya kusema, na kila nikiendelea kusema yanazalika mengine, naona bora nisimamishe hapa.